Ni kiwanja chenye baraka za kiongozi aliyetukuka aliyeifanya Tanzania ikawa miongoni mwa nchi tajwa na nchi pendwa kwelikweli katika ulimwengu wa awali na mpaka sasa ambapo teknolojia inazidi kukua. Si mwingine ni Larry Sijaona, Larry Nangwanda Sijaona. Jina lake limebariki uwanja huu na kupewa jina hili mpaka leo uwanja unaitwa Nangwanda Sijaona. Ndipo ambapo Young Africans inafanya mazoezi yake ya awali kuelekea mchezo dhidi ya Namungo Football Club utakaopigwa pale Ruangwa mkoani Lindi. Timu imesafiri alfajiri ya leo kwa maana Novemba 5, Disemba 5 kumradhi. Nipo na meneja wa timu hii Walter Harrison, atueleze mazoezi haya na maana gani, kwa nini anafanya hivi, ratiba zikoje za timu yetu ili wananchi tuweze kufaidika, tufahamu habari za timu yetu. Walter Harrison, mambo mazuri, bila shaka na kwako mambo mazuri.
Mambo vipi? Nangwanda umeona au hujaona?
Nangwanda nimeona ndugu yangu, wananchi wamekuja wengi kweli kweli hapa.
Yeah, inaonyesha jinsi ambavyo timu hii ni ya wananchi na watu wamekuwa na kiu ya kuweza kuiona kwa muda mrefu, hasa ikizingatiwa kwamba mkoa wa Mtwara haujawa na timu ya ligi kuu kwa muda sasa hivi, tangu Ndanda iliposhuka daraja. Kwa hiyo umati huu ambao unashuhudia mazoezi hapa unakupa picha ya jinsi ambavyo watu wanaipenda timu yao, lakini pia wana kiu ya kuweza kuiona ikiwa ina sakata kabumbu.
Niambie, tumesafiri kutoka Dar es Salaam asubuhi hapa, tumefika na ndege hapa asubuhi saa tatu tatu kama si saa 2. Nieleze ratiba zikoje za timu yetu mpaka kuendea mchezo wa Namungo Football Club.
Na kama ambavyo ratiba inasema tunacheza na Namungo siku ya tarehe 7 pale Majaliwa Stadium, wilayani Ruangwa, mkoa wa Lindi, na unachokiona hapa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo husika. Tumeamua kupita hapa na kutulia kwa siku moja kabla ya kuelekea siku ya kesho, kujiandaa na siku ya mwisho kabla ya mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo so far so good. Maandalizi yanaendelea vizuri. Timu imeweza kufanya recovery kama ambavyo unaweza kuiona baada ya safari ndefu, lakini pia baada ya mchoko wa mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons, na hakukuwa na mapumziko kutokana na muda mfupi wa kuweza kusafiri mpaka hapa na kuelekea kule Ruangwa. Kwa hiyo unachokiona ni recovery ambayo inafanyika kwa ajili ya kuweka miili sawa baada ya safari na uchovu wa mchezo wa jana. Then timu itapata muda wa kupumzika jioni ya leo. Baada ya kupata mapumziko jioni, kesho tutaelekea pale Ruangwa ambapo mchezo utapigwa. Tutapata nafasi ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo husika, kwa maana ya siku moja kabla ya mchezo, ili kuweza kuangalia jinsi ambavyo uwanja upo na hali ambayo tutaitegemea kukutana nayo siku ya mchezo. Hasa ikizingatiwa mchezo, I mean uwanja ule wa Majaliwa ni uwanja ambao umekuwa mpya, nyasi bandia. Tunataka kuona jinsi gani ambavyo upo kwa maana ya kuweza kuufeel na mwisho wa siku waweze kujua ni aina gani ya sehemu ambayo wataenda kuitumia katika mchezo husika. Kwa hiyo ratiba iko hivyo. Kesho tutaenda Ruangwa, baada ya kufika jioni tutafanya mazoezi tayari kabisa kwa mchezo ambao utachezwa kesho kutwa. Kwa hiyo ratiba iko hivyo na tunasubiria sasa kuona jinsi ambavyo mchakato utakuwa mpaka hapo kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kutimiza malengo ambayo ametuleta huku ambayo ni kupata point 3.
Wachezaji gani hatujaja nao huku Mtwara? I mean mpaka tunapokwenda Lindi.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, kama Heritier Makamba tunajua alikuwa amepata fracture kidogo kwenye kisigino ambayo bado anaendelea na recovery. Inshallah wiki hii ataweza kutoa kile kizuia mguu ambacho ameweka kwa ajili ya jeraha lake na ataanza mazoezi madogo madogo wiki ijayo. Salum Abubakar Sure Boy ana shida kidogo ya goti na yeye anaendelea kuchekiwa kwa ajili ya kujua kama atahitaji mapumziko au aina nyingine ya matibabu kwa ajili ya kuwekwa sawa. Farid Musa jana alipata majeraha pia ya nyama za paja kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Hakuwa amekuwa kwenye kikosi kwa muda, amerejea jana na muona mchango wake baada ya yeye kurejea, na ameweza kupata majeraha ambayo yatamweka nje. Hatutajua kwa muda gani. Ripoti ya daktari bado wanaendelea kumwangalia na ku observe kile ambacho kimetokea. Mwisho wa siku tujue kama ataweza kuwa nje kwa muda mrefu au ni kwa muda mfupi, lakini tunaamini haitakuwa kwa muda mrefu na tutategemea kuwa naye kwa siku za usoni. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao hatujaja nao huku na tunategemea kwa kadri siku zinavyozidi kwenda wataendelea kurecover na mwisho wa siku tuje tujikute tuko katika hali ya kuwa na full squad ambayo tutaenda kupambana nayo kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumejiwekea msimu huu yanatimia.
Kushukuru meneja.
Shukran sana.
Ongea kama unachambua. Nazungumza na Gael Bigirimana, yeye amekuwepo pia katika session ya mazoezi ya awali hapa Mtwara. Mara baada ya kutoka kwenye mazoezi nimemkamata hapa kabla hajaenda kuoga, tunazungumza. Tunapozungumza wote hatujaoga hapa, si ndio?
Bado, bado, bado.
Uko vizuri?
Poa tu.
Niambie, umeyaonaje mazoezi ya leo? Mazoezi ya leo yalikuwaje pale uwanjani?
Ni mazoezi ya jinsi yameendeka ni kuhusu kujitayarisha kwenye mechi inakuja juu. Jana tumecheza mechi ngumu na Mungu akatusaidia, tukapata ushindi na hakuna mchezaji ameumia. Sasa tena kutokea hapo hapo tukakamata safari kuja huku, so ni kuelewa mili gisi wachezaji wanajisikia na gisi kujiandaa kuhusu mechi. Sio kesho, mechi ni kesho ikuja, so ni ile tu kuchangamsha tu mwili, kutoa ile mchoko na kujiandaa gisi saa moja sio paka gisi unafanya mazoezi kwenye kiwanja, ni gisi unafanya mapumziko, gisi unalala, gisi una so kila kitu kinaendeka salama.
Sawa. Programu hii ya kwanza hapa Mtwara, mashabiki wengi wamehudhuria katika uwanja. Kama ilikuwa mechi vile, unapata picha gani kichwani ukiona mashabiki wengi vile?
Kwa kweli popote nimetembea mpaka saa hizi kuchezea mechi zenye zipo nje, ninaona kila siku washabiki wa Yanga wako yani ni wengi fasi mahali popote, so ni experience nzuri na kuona ukubwa wa Yanga na gisi wananchi wanapenda timu yao na wanaisupport. So kwa hiyo ni kutoa shukrani kwenye au wamekuja kutushangilia na kutuonesha huyo umoja na kutupatia moral ya kutafuta ushindi na kuwafurahisha.
Mechi zikiwa zinaisha, ukishacheza mechi huwa unaingia kwenye mitandao kuangalia watu wanaandika andika nini?
Mimi nimeshacheza muda mrefu, kwenye experience ninayo kwa ubinadamu, yani ni hivyo, kila mwanadamu na kwenye muda tunaishi wa technology, kila mtu iko kusimu, so ni vyepesi kuelekea kwenye hiyo mambo ya mtandao kuangalia watu wanasema hivi, watu wanasema aje, lakini kama uko ndani ya kiwanja, kama uko nje, unaona kila kitu kiko rahisi. Yani unaanza kusema huyu angefanya hivi, mimi ningekuwa pale ningefanya hivi, lakini kutokana na ule mwenye iko ndani ya action na ule mwenye iko nje mambo ni tofauti. So hiyo yote kama ungali mdogo hauelewi, unakuwa na ile pressure ya kutaka kusikia mambo ya washabiki ya wanani ya nini, lakini kama wewe unajiamini, wewe unajijua kibinafsi uko mchezaji gani, na unajua hii ni kazi yangu, ukitoa ukicheza na unatumika na moyo wako na nguvu zako zote, hata kama result hazitoki gisi wewe ulivyotaka, lakini unajua kwenye kichwa kama nimetumika, nimetoa yangu yote na yenyewe ametokea ni mambo ya Mungu. So lakini hiyo ipo, kila mtu
Unapitia pitia. Sisi tukipitia tunaona safari hii watu wameanza kuandika vizuri tofauti na awali. Watu wanasema kuanza vizuri alafu ukamaliza vibaya watu watakulaumu, lakini ukianza kawaida ama ukianza vibaya ukamaliza vizuri, that's a credit. Gael, umekuwa na grafu ambayo inapanda hivi katika klabu hii ya Yanga, watu wanaandika hivyo pia. Kwako wewe ina tafsiri nini? Inamaanisha nini?
Ni wachache wenyewe wanaelewa. Kwenye kibinafsi situation yangu mimi nimecheza miaka nyingi Europe na mazingira ya Europe na ya Afrika kila mtu anajua yako tofauti. So kukuja huku nimekuwa najua challenge na yupo, lakini saa moja mtu natakiwa kuwa na hiyo muda wa kutambua, wa kuelewa viwanja, gisi mazingira ya hewa yuko na kila kitu kina muda. Lakini mimi gisi nilivyosema, nimekuja mara kwanza, mimi sikuja hapa kunyonya timu.
Makili yangu mimi na moyo wangu ni kutumikia. Niko hapa kazi, niko kikazi, tusidanganyani. Okay, ni mpira nimecheza, ni kitu nimecheza tangia mtoto, lakini ninalipwa na ninajua kene kimenileta hapa ni kutumikia Yanga. So na nikipata hiyo opportunity, kitu cha kwanza mimi ni kujitoa. Afu vingine vyote vitafata. So muda unageuza mambo mingi. Na gisi umesema saa moja ni vizuri kuanza, ni afadhali uanze vibaya umalize vizuri pale ya kuanza vizuri umalize vibaya. So muda utatufundisha mengi.
Muda utaongea. Sawa, tumalizie hapa. Ongea na mashabiki wetu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Namungo pale Lindi, kwa sababu hapa Mtwara tumeketi kwa muda, kesho tutaelekea Lindi. Unawaambia nini mashabiki wetu?
Ni kuwajulisha kama kila mechi sisi tunakwenda kucheza tunatafuta ushindi. Na ni ushindi kwa kwanza kwa jina la club, kwa kuinua Yanga, kutafutia binafsi familia zetu, na pia na washabiki. So hivyo vitu vitatu viko kwenye mawazo ya wachezaji. Na mechi yenyewe tunacheza na Namungo, na sijacheza nao lakini tumecheza nao mechi ya kirafiki kule Avic Town. Hakuna timu ndogo, hata wanasema pana timu ndogo, lakini mechi 11 na 11. So kwa hiyo sisi tunajua kipaji tunacho na uwezo tunao, na yale yametokea ku mechi ya EF, sote tumejua gisi ya kufanya, yani kukosoa yaliyotokea.
Nikushukuru.
Asante sana.
Kaoge sasa.
Poa.
Gaela na kwenda zake. Pita hapa uende shekhe wangu. Yes, ana kwenda zake, na mimi ni kujuze kama alivyosema, mashabiki mnakaribishwa katika uwanja wa Ruangwa pale Lindi. Karibu sana ewe mwananchi. Mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, TJ behind the camera.